Ikiwa ni siku moja imesalia kuelekea ule mtanange uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu sana na asilimia kubwa ya wadau wa michezo nchini Tanzania. Hapa namaanisha ile Nifuate ambayo ni project ama ni programu ambayo huwa inafanyika na wasanii pamoja na wachezaji kukutana pamoja katika kuchangia mfuko wa Samakiba Foundation ambayo inajihusisha na kusaidia baadhi ya watu ambao wanaishi katika mazingira magumu ili kufanya ama kurahisisha maisha yao. Sasa ikiwa imebakia siku moja tu, kumekuwa na sintofahamu nyingi sana baada ya mambo mengi kuibuka, mambo mengi kuzungumziwa, lakini moja kati ya vitu vikubwa kilichomake headline leo ni ujumbe mzito wa Harmonize ambao ameuandika kwa ndugu wote wa Konde Gang FC na kuwasisitiza jambo hili ambalo tukaona ni vema basi nasi tuhusike kwa sababu ni jema bwana. Tuhusike na tulisogeze kwenu ili muweze kujua ni kitu gani kinachoendelea. Hii kwanza aliweka kabisa picha ya pamoja inayomuonyesha yeye akiwa na kikosi chake cha Team Samatta, na wapo mpiga picha moja matata kabisa, na aliandika ujumbe mzito ufuatao. Lakini pia ameshare picha tofauti tofauti akiwemo akiwa anapiga danadana, na ina maana hii ilikuwa ni baada ya mazoezi ama alikuwa ni sehemu ya zoezi katika uwanja wa Uhuru ambako walienda kufanya mazoezi, lakini bado akasindikiza na ujumbe mzito sana. Sasa kitu kilichowafurahisha watu wengi zaidi ni comment ambayo amekuja kuitembeza Samatta pale chini mara baada ya ujumbe wa Harmonize, na hii alithibitisha pia Samatta katika video iliyopita nilikueleza kwamba aliweka wazi kwamba ni moja kati ya vijana ambao wanawatia moyo wenzao kwa sababu anaonyesha nguvu na moyo wa kusupport. Hapa ndipo ambapo Harmonize anakuja kujitofautisha na wasanii wengine wengi kabisa, na ndio maana hata jamii kwa kipindi hiki inamzungumzia sana kutokana na kwamba mambo ya kijamii huwa hajaacha nyuma. Nisikupotezee muda, ngoja nikupitishe kwenye ujumbe moja kwa moja ambao umeuacha Harmonize. Hapa ndo utakuja kujua je, tarehe 18 yupo dimbani au hayupo. Amesema changamoto na mitihani pamoja na shida, matatizo mbalimbali yapo mengi sana katika jamii zetu. Hata uwe tajiri kiasi gani, huwezi maliza shida za watu wote, ila tusivunjike moyo katika kutengeneza faraja kwa wahitaji, hata kama kwa uchache kiasi gani. Narudia. Anasema changamoto, mitihani na shida, matatizo mbalimbali yapo mengi sana katika jamii zetu. Hata uwe tajiri kiasi gani, huwezi maliza shida za watu wote, ila tusivunjike moyo katika kutengeneza faraja kwa wahitaji, hata kama kwa uchache kiasi gani. Binafsi nimefurahishwa sana na hii movement ya Brothers Tanzania Football Icon Samagol, akimaanisha kwamba moja kati ya nyota wa mpira wa miguu nchini Tanzania Mbwana Ali Samatta, pamoja na Tanzania Music Icon, akimaanisha nyota wa muziki nchini Tanzania Official Ali Kiba, yani Ali Salehe Kiba. Binafsi nitamani sana kushiriki kwa pamoja ili kutengeneza furaha zaidi, ila naamini Konde Gang FC mtaniwakilisha vema. Hivyo tarehe 18 mwezi wa 6 Jumamosi, na niwaambie tu rasmi kuwa sisi ni Team Samatta. Wana bahati sana, ndo hivyo tu majukumu ya kazi. Nayo muda mwingine ukishakula hela za watu inakubidi tu ufanye kazi za watu. Mabosi washakata matiketi yao huko mjini Goma, Kongo, ila nina imani msimu ujao inshallah tutakuwa wote. Congrats team maandalizi, akimaanisha hongereni timu iliyofanya maandalizi. Wanangu, twendeni tuka enjoy, twendeni tukachangie faraja ya wenzetu waishio mazingira magumu. Hashtag nifuate, na akaweka alama ya love. Sasa Sam Magol ama Samatta akaja akaweka comment yake hapa akasema Mido Kisheti, kwamba ni moja kati ya vijana ambao aliwatia sehemu ya Mido, huku wengine wakimuita Messi, wengine wakimuita Mido mshambuliaji na stuff kama hizo. Kuna maneno mengi sana ambayo yameitwa hapa. So hii ni sehemu ya faraja kubwa sana kwa upande wa Konde Music Worldwide, kwa sababu bosi anapokuwa anaonyesha moyo wa kujali lakini pia kuthamini watu wenye uhitaji ni jambo kubwa na la msingi sana. Twende mbele turudi nyuma, kila mmoja anaweza kuwa na uhitaji kwa nafasi yake, lakini hebu fikiria yule ambaye yupo katika mazingira magumu na hana uwezo wala hana mtu yoyote ambaye anaweza akamtizama kwa namna moja ama nyingine.
Nikikukumbusha moja kati ya vitu vya msingi ambavyo alishawahi kuvisema Harmonize ni kwamba uhitaji si lazima umpatie mtu ambaye amekuomba. Kuna wengine hawana nafasi hata ya kukuomba, lakini wana uhitaji mkubwa sana. Na hii ni moja kati ya baraka ambazo Harmonize amekuwa akizichota mara baada ya kuwa karibu sana na watu ambao wana uhitaji. Nikikumbuka katika baadhi ya events ambazo amezifanya za kusaidia watu wenye uhitaji, moja alifanya Mlimani City katika birthday yake mwaka huu ambako alifanya show ya bure, lakini pia aliwashirikisha ama aliwahusisha watu wenye mahitaji maalum akiwemo akina mama wajane, watoto yatima, watoto wa mitaani, na mara baada ya kupata burudani wakapata lunch ya pamoja na wakaondoka na bahasha kila mmoja, ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni faraja kubwa sana. Lakini jana pia akaonyesha kujali kwa moja kati ya vijana ambao ni vipofu, ambaye anasema anavutiwa sana na uimbaji wake na aliimba nyimbo za Harmonize huku akiamini kwamba Harmonize ndiye moja kati ya wasanii wake pendwa ambao anavutiwa nao, na yeye akithibitisha kabisa kijana huyo kwamba ni timu Konde FC. Lakini pia huyo kijana ana uwezo mkubwa sana wa kipaji cha utangazaji huku akivutiwa na Baraka Mpenja, na mara baada ya kufuatwa katika kufanyiwa mahojiano ndipo akamtaja Harmonize kwamba pia ni sehemu ya burudani ambayo yeye anaipenda. Maneno ambayo alikuwa ameandika juu ya kijana huyo yalileta comments positive sana katika jamii. Watu wengi walimuunga mkono kutokana kwamba ni kweli kijana hana uwezo wa kuona, lakini anafarijika sana pindi anaposikia sauti ya muziki na hasa anapomsikia Harmonize. Furaha iliyoje kuona kwamba nyimbo zako hata kama mtu ni kipofu, lakini kwa kutumia sikio anapata ujumbe na kuburudika vile vile. Ni kitu ambacho ni kizuri sana, na ndio maana sometimes kuna mara nyingi watu wanasema music is the therapy sometimes, kwamba muziki unaweza kawa ni tiba, unatibu mioyo, unaganga maumivu, na kila namna ambavyo muziki unataka kuuweka basi utakaa vile unavyotaka wewe. Uzuri wa muziki unaweza kuuweka katika engo yoyote ile, haijalishi unahitaji ikupe hamasa ya kufanya kazi ama kufikia jambo fulani, au unataka ikupe ikutie, let's say ikufariji kutokana na baadhi ya changamoto ulizozipitia, au labda ufanye nini kwenye muziki, kila kitu kipo. Na ndio maana unaweza kukuta unafurahia muziki ambao hata lugha inayoimbwa huielewi, kwa sababu music is the universal language. Hongera Konde Gang FC, hongera Harmonize kwa moyo wa kujali, upendo na kushiriki na wengine, kitu ambacho kinafanya unazidi kuongeza value yako katika jamii na kuwa moja kati ya vijana wanaotizamwa sana kwa wakati huu. Hii ni Hatua TV, ndugu mpenzi mtazamaji, natumai umejifunza jambo, lakini pia unaweza ukafundisha wengine kwa kutuachia comment yako hapo chini, then nasi tutapita nayo moja kwa moja. Jambo la msingi moja, subscribe kwenye YouTube channel yetu, hujachelewa, muda bado upo. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia ili kwenda sambamba kabisa, maana Hatua TV with you everywhere. Kumbuka mjini Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Ciao.